Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni vita mpya CCM, kamati kuu CCM yafunga hesabu, vigogo wa penya wafyekwa, uteuzi wa ubunge sura mpya, vijana nao wachomoza, vita makada vya hamia kwa ujumbe, vikao vya tikisa usiku mnene. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Julai 30 tarehe ya kufanyika kwa uchaguzi wa ubunge wa viti maalum, tayari majina yamesharudi. Agosti 4 ndiyo tarehe ambayo kura za maoni kwa ajili ya kuteua wabunge watakaopambana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili unazo picha za vigogo mbalimbali akiwemo Paul Makonda, Mrisho Gambo, Job Ndugai, January Makamba, Ole Sendeka, Ole Malia, Masanja Kadogosa, Luhaga Mpina, Esther Bulaya pamoja na Ummy Mwalimu. Lakini pia gazeti hili limeandika jaji agoma kujitoa kesi ya mali Chadema, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Jaji Hamidu Mwanga wa Mahakama Kuu masjara ndogo ya Dar es Salaam amegoma kujitoa kusikiliza kesi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ya mgogoro wa mgawanyo wa rasilimali, huku akitoa sababu mbalimbali. Awali mawakili wanaokiwakilisha Chadema waliwasilisha hoja ya kumtaka Jaji Mwanga kujiondoa kwenye kesi hiyo kwa kuwa hawana imani nayo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika fursa za kuchangamkia chana, habari katika ukurasa wa 4, wa 6 pamoja na ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Timu kutoka mataifa 8 zitaweka kambi nchini kwa ajili ya fainali hizo, hivyo uwepo wao. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa hizo. Lakini pia gazeti hili limeandika Karimjee Group na mchango wa ujenzi wa jamii, habari katika ukurasa wa 9 pamoja na ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Tunatazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania yathibitisha dira yake ya kimataifa ni ya mageuzi ya mifumo ya chakula duniani, ikilenga kujenga mifumo endelevu stahamilivu kwa ajili ya ustawi wa watu, sayari na uchumi wa dunia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Bandari ya Kwala kuongeza ufanisi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Jaji Mwanga aiwekea ngumu Chadema, habari katika ukurasa wa 4. Kigogo Bawacha atimkia Chauma, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Jitihada zinahitajika kupambana na udumavu, Dr. Jonas, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Majira limeandika hospitali ya Benjamin Mkapa kusogeza huduma, habari katika ukurasa wa 5. Marekani Umoja wa Ulaya zafikia makubaliano ya ushuru, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika CCM itatoa somo duniani uimara wake kujibadilisha kuendana na wakati, habari katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, Gazeti Huru la kila siku, habari picha ikimwonyesha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiongoza kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa Dodoma jana. Tazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uchaguzi 2025, ziliko kura za ushindi. Tume yaweka wazi takwimu za wapiga kura ambao zitatoa taswira ya maeneo ambayo vyama vya siasa na wagombea wanapaswa kuelekeza nguvu kubwa ili kuvuna ushindi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika majimbo ya uchaguzi yanayopaswa kuchukuliwa kwa umakini wa kipekee na vyama vya siasa ni pamoja na Temeke linaloongoza kwa idadi kubwa zaidi ya wapiga kura nchini. Kwa upande wa majimbo yenye idadi ndogo ya wapiga kura, orodha inaongozwa na Chake Chake lenye wapiga kura 1942 tu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Jaji agoma kujitoa kesi ya Chadema, habari katika ukurasa wa 5. Mchezo mchafu ununuzi wa pamba wagundulika, habari katika ukurasa wa 10. Kiini cha tajwa utumishi kuvujisha siri za serikali, habari katika ukurasa wa 4. Uvutaji shisha nchini washtua sheria ya tumbaku sasa kufumuliwa, habari katika ukurasa wa 3. Kulikoni Mbeya kila kukicha ajali, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Uhuru ukweli daima ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wachumi waonesha njia dira ya taifa 2050. Baadhi ya wachumi nchini wameipongeza serikali kwa mpango wa dira ya taifa ya maendeleo ya miaka 25 ijayo, hususan kufikia wastani wa lengo la dola 7,000 kwa mwaka kila Mtanzania. Pia wameeleza kuhusu uboreshaji wa mazingira wezeshi sehemu zenye idadi kubwa ya watu, kushauri serikali kutoa kipaumbele kwa mashirika ya umma ya wazawa kufikia malengo ya dira ya taifa ya maendeleo 2050. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Soko kuu Kariakoo kunufaisha wafanyabiashara kiuchumi, habari katika ukurasa wa 3. Sababu za jaji kukataa kujitoa kesi ya Chadema, habari katika ukurasa wa 3. Kunenge wataka watumishi kuitumia vyema dira ya taifa, habari katika ukurasa wa 6. INEC yapewa kongole kukuza demokrasia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Balozi Kombo aigusia Afrika kuboresha mifumo ya chakula, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika wizara yaainisha malengo maonesho ya 88, habari katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Jamhuri ya Goma kupokea barua kifo cha mshtakiwa, habari katika ukurasa wa 19. Upande wa Jamhuri katika kesi ya kusafirisha vipande 19 vya meno ya tembo inayowakabili washtakiwa wanne umegoma kupokea barua inayodaiwa kuonesha undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima.
Agustivo High School inayotangazia nafasi za masomo kwa kidato cha tano katika taasisi za PCM, PCB, PGM na CBG. Pia kuna taasisi za HGL, HKL, HGE, HGK na EGM. Shule iko Mbinga mjini mkoani Ruvuma na iko katika mazingira mazuri na walimu bora katika ufundishaji na imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Agustivo High School pia inawatangazia nafasi kwa wanaorudia mitihani ya kidato cha 4 na 6 na watakaosoma kidato cha 5 huku wakisafisha viti vyao. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Karibu Ruvuma, karibu Mbinga mjini, karibu Agustivo High School. Hekima ni chemichemi ya uzima.
Gazeti wa Machinga ninalo mikononi mwangu lenye limeandika mchujo CCM hadi usiku wa manane, walioteuliwa wahaha kila pembe wakisubiri kauli ya CCM, waandishi wa habari wakesha kusubiri majina, habari katika ukurasa wa 3. Tanzania yathibitisha dira ya kimataifa mageuzi ya mifumo ya chakula duniani, habari katika ukurasa wa 3. Jaji Mwanga goma kujitoa kesi ya mgogoro wa mali Chadema, habari katika ukurasa wa 2. Waziri Mkuu ashiriki ufunguzi jukwaa la 4 la biashara uwekezaji Afrika na Caribbean, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika usajili wa Fei, upepo umebadilika, kigogo mzito atia mkono Msimbazi wajiandaa kucheka, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Bilioni 1 kiasi cha fedha ambacho Yanga itapata endapo Azam itamuuza Fei Toto.
2018, mwaka ambao kiungo huyu alianza kucheza ligi kuu bara katika kikosi cha Yanga kabla ya msimu wa 2023-2024 kuhamia Azam alipo sasa. 43 idadi ya mabao aliyohusika nayo katika ligi misimu miwili aliyocheza ndani ya Azam, ambapo amefunga magoli 23 na kuassist magoli 20. Habari picha inamuonesha Faisal, lakini pia Simba, Yanga pamoja na Kaizer Chiefs. Aucho awafuata Chama Mkude Singida, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mbeumo anapikwa huko United, habari katika ukurasa wa 18. Kirafiki ni Julai 31, Man United pamoja watacheza dhidi ya Fulham. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika kirafiki leo Jumanne ni Crystal Palace na mianzo 05 saa 9 alasiri, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Na gazeti Mwanaspoti linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa division 1 178, division 2 96 na division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.